Sakata kubwa wiki hii ambalo limeshika gumzo ni kuhusu maamuzi ya mahakama hizi mbili, yaani mahakama ya Ulaya ya haki za binadamu na mahakama ya makosa jinai ya halaiki yaani ICC kutoa maamuzi mazito kidogo kwa nchi ya Urusi katika mwelekeo wa vita dhidi ya Ukraine ambavyo vilianza tangu Februari mwaka 2022. Taarifa kutoka mahakama hizo zimeeleza kuwa mahakama ya Ulaya ya haki za binadamu yaikuta Urusi ikiwa na hatia ya ukiukaji wa haki za binadamu, hivyo kuitaka Urusi kuwajibika kwa makosa hayo. Na pia mahakama ya kimataifa juu ya makosa ya jinai ya halaiki ICC imelitangaza tarehe 25 Juni ya kwamba imetoa hati za kukamatwa kwa Sergei Shoigu, katibu wa baraza la usalama la Urusi, na Valery Gerasimov, mkuu wa wafanyakazi wakuu wa jeshi la Urusi, kwa makosa ya vita dhidi ya Ukraine. Kabla ya undani wa taarifa hii, pia nakukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, basi waweza kubonyeza neno subscribe pia ripoti zote uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Karibu sana katika undani wa taarifa hizi. Mahakama ya Kimataifa juu ya makosa ya jinai ya halaiki yani ICC ilitangaza Juni 25 ya kuwa imetoa hati za kukamatwa kwa Sergei Shoigu, katibu wa baraza la usalama la Urusi, na Valery Gerasimov, mkuu wa wafanyakazi wakuu wa jeshi la Urusi, kwa makosa ya vita dhidi ya Ukraine. Sergei Shoigu aliwahi kuwa waziri wa ulinzi wa Urusi wakati wa vitendo hivyo vya uhalifu vilivyodaiwa kufanyika, ambapo baadaye nafasi ya Shoigu aliwekwa Andrei Belousov mwezi Mei, ambaye alikuwa waziri wa zamani wa uchumi wa nchi hiyo. Sergei Shoigu na Valery Gerasimov wanashtakiwa kwa uhalifu wa kivita wa kuelekeza mashambulizi kwenye vitu vya raia na kusababisha madhara ya kupindukia kwa raia au uharibifu wa vitu vya raia na uhalifu dhidi ya ubinadamu wa vitendo visivyo vya kibinadamu, ambapo mashtaka hayo yanahusiana na mashambulio ya Urusi kuhusu miundombinu ya nishati ya Ukraine kati ya Oktoba 2022 na Machi 2023, ambapo mahakama hiyo imebaini ya kuwa kuna misingi ya busara ya kuamini kuwa migomo hiyo inayodaiwa ilielekezwa dhidi ya vitu vya kiraia katika nchi hiyo ya Ukraine. Wakati miundombinu ya nishati huenda ilifuzu kama malengo ya kijeshi kwa wakati husika, ICC ilisema kuwa madhara ya kawaida ya raia yanayotarajiwa na uharibifu yangekuwa wazi zaidi kwa faida ya kijeshi inayotarajiwa. Kila mhalifu anayehusishwa katika mipango na utekelezaji wa mashambulio hayo lazima ajue ya kwamba haki itahudumiwa na tunatumaini kuwaona nyuma ya baa, Rais Volodymyr Zelensky alisema hivyo kupitia jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter. Volodymyr Zelensky alisema uamuzi huo wa ICC unaonyesha wazi ya kuwa hakuna cheo cha kijeshi au mlango wa baraza la mawaziri unaoweza kuwalinda wahalifu wa Urusi kutokana na uwajibikaji. Mashtaka dhidi ya Sergei Shoigu na Gerasimov yanafuata waranti kama hizo za kukamatwa zinazotolewa dhidi ya makamanda wawili wa chini wa Urusi, kwani waliona madai ya kwamba ilihusika na mgomo wa miundombinu ya umeme nchini Ukraine katika kipindi hicho hicho. Luteni Jenerali Sergei Kobylash na Admiral Viktor Sokolov kila mmoja anadaiwa kuwajibika kwa uhalifu kadhaa wa kivita ikiwa ni pamoja na kuelekeza mashambulizi kwenye vitu vya raia, ilisema hivyo mahakama ya ICC mnamo Machi mwaka 2024. Urusi ilirusha takriban makombora 84 na drones 24 za kamikaze nchini Ukraine mnamo Oktoba 10, 2022, ya kwanza kati ya mfululizo mrefu wa mashambulio mabaya yanayolenga miundombinu muhimu ya nchi hiyo katika majira ya baridi kali. Kufikia mwisho majira ya baridi kali, mashambulizi hayo yalikuwa yamesababisha hasara ya dola bilioni 10 kote katika nchi ya Ukraine na kusababisha watu takriban milioni 12 wa kukosa makazi au kupata mamlaka kabisa, kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo. Wafanyakazi wa nishati walipigana kukarabati miundombinu hiyo haraka iwezekanavyo, huku 22 kati ya 36 ya mitambo ya uzalishaji umeme nchini Ukraine ikiharibiwa zaidi. ICC pia ilitoa hati za kukamatwa mnamo Machi 2023 kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na Maria Lvova-Belova, kamishna wa rais wa haki za watoto, kwa uhamishaji wa nguvu wa watoto kutoka sehemu zinazokaliwa na Urusi za Ukraine.
Urusi ilijiondoa na mahakama ya ICC mwaka 2016 kufuatia ukosoaji wake wa unyakuzi haramu wa Urusi kwa Crimea. Pia licha ya sakata hilo, mahakama ya Ulaya ya haki za binadamu imekuta Urusi ikiwa na hatia ya kutekeleza utaratibu au mfumo wa ukiukaji wa haki za binadamu katika eneo la Crimea mnamo mwaka 2014 tangu kuundwa kwa rasi hiyo. Uamuzi huo unatokana na malalamiko kadhaa ya Ukraine iliyoyapeleka mahakamani miaka iliyofuata hatua ya juu ya Urusi kulikalia eneo la Crimea ambalo Urusi iliweza kulinyakua kwa nguvu. Ukraine ilihoji ya kwamba Urusi ilikuwa imeshiriki katika kampeni ya ukandamizaji ambayo ilijumuisha kutoweka, visa vibaya, kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria, kutowezekana kuchagua uraia wa Urusi, kukandamiza vyombo vya habari vya Ukraine na lugha ya Ukraine shuleni, kuwekwa kizuizini kabla ya kesi katika hali ya msongamano, mashtaka na kusadikika kwa mashtaka yaliyotungwa bila kesi ya haki katika kulipiza kisasi kwa msimamo wowote wa Ukraine na uhamisho kutoka Crimea hadi magereza nchini Urusi. Mahakama hiyo kwa kauli moja imesema Urusi ina hatia kukiuka makala 11 tofauti za mkataba wa Ulaya wa haki za binadamu kama vile haki ya maisha, marufuku ya matibabu yasiyo ya kibinadamu au ya kinyama, haki ya uhuru na usalama, haki ya kesi ya haki, hakuna adhabu bila sheria, haki ya kuheshimu maisha ya faragha na ya familia, uhuru wa dini, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kukusanyika, katazo la ubaguzi, vizuizi juu ya matumizi ya vizuizi kwa haki. Ambapo mahakama hiyo pia iligundua kuwa Urusi ilikiuka itifaki tatu za mkataba wa Ulaya ikiwemo ulinzi wa mali, haki ya elimu na uhuru wa kutembea. Hatimaye mahakama ya ECHR imetoa uamuzi kuwa Urusi imeshindwa katika majukumu yake ya kutoa vifaa muhimu kwa ajili ya uchunguzi wa kesi hiyo na ya kwamba Urusi ililazimika kuchukua hatua haraka iwezekanavyo kuwarejesha wafungwa kwa njia haramu katika eneo la Crimea linalokaliwa na Urusi. Wakati uamuzi wa mahakama haukushughulikia uhalali wa unyakuzi usio halali wa Urusi, ilisema ya kwamba Urusi ilikuwa na wajibu wa kuheshimu sheria zilizoanza kutumika katika ardhi iliyotawaliwa ambayo katika kesi hiyo ingekuwa sheria kabla ya Ukraine. Taarifa zaidi pia juu ya kile ambacho kitazidi kujiri katika maamuzi haya ambayo pia yameweza kufanywa na mahakama hizi mbili ambazo nimekufahamisha kwamba zimeweza kuishutumu ama kuchukua hatua zaidi kwa nchi ya Urusi, ambapo mahakama ya kimataifa juu ya makosa jinai ya halaiki imetangaza kukamatwa kwa Sergei Shoigu ambaye amewahi kuwa waziri wa ulinzi wa Urusi pamoja na Valery Gerasimov, mkuu wa wafanyakazi wakuu wa jeshi la Urusi. Lakini pia mahakama ya Ulaya ya haki za binadamu ambayo imetaja kuikuta Urusi ikiwa na hatia ya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.